Makali ya kiangazi katika maeneo ya mashariki mwa nchi yamesababisha uhaba wa maji na chakula na kuacha wakazi na hata mifugo kutaabika. Wakazi katika eneo la Kiteng'ei, kaunti ya Makueni, wanategemea maji ya kununua baada ya mito na mabwawa kukauka. Na kama Emily Chebet anavyotuarifu, mamia ya wakazi wako kwenye hatari ya kufa njaa huku wanafunzi nao pia wakishindwa kwenda shuleni kutokana na hali hiyo.
Jua limechomoza, udongo uliokauka na miba inakukaribisha katika kijiji cha Kiteng'ei, eneo la Kibwezi Mashariki katika kaunti ya Makueni. Hapa hakuna dalili ya rangi ya kijani kibichi, ishara ya lishe ama chakula. Mito na mabwawa yamekauka, hali hii ikiwalazimu wakaazi hapa kutegemea maji ya kununua, wasio na pesa wakilazimika kusafiri mbali ili kupata angalau tone bila kujali usafi wa maji hayo. Ni saa 5:30 asubuhi, Elizabeth Munini anawasili kwake na mitungi 8 ya maji. Ni safari aliyoanza saa 1 asubuhi kutafuta bidhaa hii adimu.
Ukienda kwa hiyo maji unakuta watu wengi sana tu, unafanya kuvuta laini tu ndio upate hiyo maji. Hata saa zingine inaisha, unarudi pia nyumbani hauna maji.
Madhara ya kiangazi katika eneo hili ni kuwa kimeathiri viumbe vyote, ua hili likijizatiti angalau kubaki na urembo wake. Ni dhahiri maua mengine yalinyauka na ni muda tu kabla ua hili kukauka. Wakulima kama Elizabeth wakijawa na hofu ya muda ambao wanyama na mifugo wao wataweza kustahimili hali hii.
Mifugo huku wana survive tu kwa kukota okota tu majani. Saa zingine kama mtu ana uwezo ananunua nyasi kutoka mbali kidogo mahali kuna nyasi ananunua. Wakati kumenyesha pia yale majani ya mahindi pia inasaidia, inawekwa vizuri wakati wa kiangazi, inatumika kulisha mifugo sana sana ng'ombe.
Saa hii tunanunua chakula, hata kuipata ni shida. Kila mtu huwa ana ng'ombe na anatafuta chakula. Hata ikikosa chakula huwa zinaendelea na kufa tu, hakuna kazi ingine. Hata haina pesa, ukipeleka sokoni hakuna pesa.
Wanafunzi kutoka miaka 6 hawajasazwa na hali mbaya ya kiangazi. Hapa wanalazimika kusaidiana na wazazi wao kutafuta maji.
Lastly, wakati watu walipata mavuno huku ni kama last year December, nayo ilikuwa ni kidogo. Kuna 2 years hivi hakujanyesha vizuri. Ile sasa watu walivuna wanaweza sema wamepata chakula ni kama 2 years back from now.
Chakula hakuna, kununua saa hii ni kali sana. Kwa kilo tunanunua ni shilingi ya 70 kilo moja cha mahindi. Maharagwe ni 120 kilo moja.
Kiangazi ambacho kimewaathiri Wakenya zaidi ya milioni 3.5 umesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na wakati viongozi kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni wakipanga kukutana nchini Misri katika mkutano wa 27 ya kujadili hali hiyo, wito umetolewa kwa viongozi hao kutafuta suluhu ya kudumu ili kuepuka madhara zaidi haswa nchi za Afrika. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Makueni.